Yeye mwenyewe. Kitu kikubwa kinachotakiwa kwamba pesa zote anazotaka kutoa basi zipitie kwa uongozi. Wanataka kulazimisha hicho kitu, na hayo yote yanatokea baada ya mkuu mmoja wa serikali wa mkoa wa Dar es Salaam ndiyo anayewatumia hao viongozi wa Yanga, wanatumika. Umeelewa ndugu?
Wanatumika vipi?
Kutumika ni kwamba huyo mkuu mmoja wa Dar es Salaam yeye yuko mapenzi yake yako Simba. Kwa hiyo kuwepo kwa Gharibu pale GSM mbele ya Yanga kunawapa matatizo makubwa sana wao. Kwa hiyo nia na madhumuni ni kwa GSM akae pembeni, ikiwezekana atangaze kujiuzuru ili wao mambo yao yaende vizuri. Sasa kitu gani kitakachofanyika? Watu watatumika humo ndani ya Yanga, ndani ya viongozi hao wa Yanga kumuondoa yule GSM, na ndio hiyo kamati iliyoketi kulizungumzia hilo la GSM.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba viongozi wa Yanga wanataka kuihujumu timu yao?
Ndio maana yake, kwa sababu wanachokihitaji wao ni maslahi. Hawako tena katika uongozi wa Yanga Afrika, wapo katika maslahi. Na maslahi hayo wanajua kabisa watayapata baada ya yeye GSM kutoa zile pesa zote kuwakabidhi wao kama uongozi, kwenda kulipa hoteli, kulipa mishahara ya wachezaji, kwenda kuangalia zile motisha zinazotoka ndogo ndogo, labda zile milioni 10 10 au motisha ule mkubwa kama vile milioni 200 alikuwa ameahidi, zinapitia kwao. Ina maana zikipita kwao na wao wanazichinja katikati, haziwezi kufika zote hizo. Ndio viongozi wetu wa mpira walivyo, haswa wa Yanga.
Sasa we si mjumbe wa kamati ya utendaji, taarifa hizi umezipata vipi?
Pamoja na unguli wangu siwezi kukosa ripoti hizo katika zinazotoka ndani ya kamati ya utendaji ya Yanga. Mimi najua na nafahamu kwamba liko hivyo na limefanyika hilo, na sisi tunasemaje? Afe punda mzigo ufike. Kama si wao basi itakuwa ni sisi, kama si wao viongozi ni sisi. Afe punda mzigo ufike.
Sasa we huoni kama unasababisha migogoro ndani ya timu wakati timu imetulia japokuwa kwamba haina fedha?
Sasa kama haina fedha, fedha hizo kidogo tunazozipata ndizo wao wanazotaka yule bwana kumchomoa ili upatikane mgogoro, kwa sababu nia kwamba ikishapatikana mgogoro sisi hatutulii. Simba wanafanya vitu vyao. Nakwambia kuna mkuu mmoja wa serikali wa mkoa wetu huu wa Dar es Salaam.
Lakini wewe viongozi si wanataka taratibu kwamba mzigo upite kwao, wao si ndio wanahusika na kila kitu?
Hakuna taratibu hiyo. Kuna pesa ya klabu gate collection, wao ndio wanachotakiwa wachukue, na wale viongozi wameweka mkataba na GSM, mkataba wao uko pale pale, wakachukue pesa. Lakini pesa anazotoa yeye mwenyewe mfukoni mwake kwa matakwa yake yeye mwenyewe kuwapa wachezaji haiwezi pitia kwa viongozi. Ile ni hela yake mwenyewe, furaha yake. Mtamlazimisha vipi apeleke? Kuna mkataba ambao wewe mmeandikishana na wameandikishana na GSM kwamba wewe ukiwa na furaha basi hela yako unataka kuwapa wachezaji utupitishie sisi.
Kwa hiyo mnafanya nini sasa? Mnauwasha moto?
Nasemaje, moto wake ndio washauwasha wao, sio sisi.
Kwa hiyo
Sisi tumetulia, lakini wao wanauwasha moto, hawako tena katika mpira hawa, wako kwenye maslahi.
kiongozi gani wa ndani ambaye amelishikilia bango hilo?
Lazima klabu itakuwa na mwenyekiti, na kama mwenyekiti anashiriki katika kikao cha kamati ya utendaji, ina maana mwenyekiti ndo anayeinjinia hilo Msolwa.
Kwa hiyo viongozi hawataki maendeleo.
Mwenyekiti Msolwa ndio anayeinjinia. Hivi vichwa vya chini vinapata hivi, haya mabewa yanapata kichwa kule mbele kinakwenda vipi? Kwa hiyo sisi hilo tumelijua na tunasema afe punda mzigo ufike.
Kwa hiyo Msolla ni Simba.
Nadhani kama atakuwa ametumika hivyo ni Simba yule, sio Yanga. Hawezi kuwa Yanga afu unatumika upande wa pili.
Una uhakika kama kweli wanatumika? Una uhakika kama kweli wanatumika?
Nasema ndio hivyo, anatumika kwa sababu unakwenda kuingiza vitu ambavyo haviko ndani ya mkataba, si unatumika? Maana yake nini sasa unachofanya?
Mnataka kufa na GSM tu sasa hivi, si mtu mwingine yoyote.
Na ndivyo ilivyo, kwa sababu Yesu ndio mwenye pesa. Yanga si haina hela bwana. Sasa nani atakayeendesha? Wewe unafikiri GSM akitoka pale wala anaweza kaiendesha timu? Hivi sasa hivi tunapata mapato ya klabu, anakuambia hela Yanga haina. Sasa yule mtu kama ataondoka awaachie mzigo, wala wataweza kuendesha? Waondoke wao, wamwache yule, watu wache sisi wanachama. Alafu wanakuambia tunataka kwenda kubadilisha katiba, tuweke vipengele. Wana hukumu gani wao kubadilisha katiba ya Yanga wakati wao kadi zao za posta na simu? Wana mandate gani ya kubadilisha kadi za Yanga wakati wao kadi zao za posta na simu? Kuchezea katiba ya Yanga wakati wao katiba yao ya posta na simu. Vikao vyote wanapokaa pale ni vya posta na simu, sio Yanga Afrika bwana. Yanga Afrika ndo sisi tunasema kwamba afe punda mzigo ufike.
Ni Juma Magoma huyo, mmoja kati ya wanachama nguli wa klabu ya soka ya Yanga ama wa muda mrefu, akizungumza ama akitoa malalamiko yake baada ya yale ambayo yanaelezwa kujitokeza katika moja ya vikao vya kamati ya utendaji ambavyo vimefanyika hapo jana ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Lakini sisi kabla hatujatia neno lolote lile, mwenzangu Oscar hapa na Francis Muhando, tumsikilize makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Frederick Mwakalebela Lugano. Yeye ana majibu gani juu ya tuhuma hizi? Ni kweli kwamba uongozi unataka timu iendelee kuishi kwa shida ili wao wanufaike?
Labda nikwambie tu ukweli kwamba kuna wanachama ambao wanatumwa na watu wasio na nia njema na klabu ya Young Africans. Na nataka nikueleze kwamba klabu ya Young Africans kwanza tuna mshikamano na umoja ndani ya uongozi wetu, hususan kamati ya utendaji, na pia tuna mashirikiano mazuri sana na uongozi wa GSM, na itakuwa ni si jambo la busara tusiposhukuru GSM ambaye ametusaidia kufika mpaka hapa tulipofika. Kwa hiyo napenda niseme kwamba hizo nia ovu za hao wanachama ambao wanataka kutukosanisha sisi na mfadhili wetu hazina afya kwa klabu ya Young Africans. Ni shwari, ni tulivu, na mahusiano mazuri na hakuna wote ambao linaenda ndivyo sivyo. Tumeshaanza usajili, tunashirikiana naye na tunaendelea kusajili na tutasajili wachezaji wazuri msimu huu na tutakuwa na klabu bora kabisa katika nchi hii katika msimu unaofuata.
Lakini inaelezwa kwamba kuna wajumbe wa kamati ya utendaji hapo jana walikuwa wakihoji kwa nini wachezaji wasajiliwe na watu kutoka GSM bado pesa kupelekwa klabu na wafanye maamuzi wao.
Hilo jambo kama lipo mimi silifahamu, lakini naamini kabisa kwamba hilo jambo halipo. Watu wote walikuwa na nia moja tu ya kushukuru GSM kwa msaada ambao wanazidi kutupatia leo. Hao wanaosema hayo yote ni nia yao tu ni kutaka kututofautisha sisi na mfadhili wetu. Ningependa nichukue nafasi hii kusema kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans hauna tofauti yoyote sisi na mfadhili. Anachokifanya mfadhili tunakubali, anatusaidia na anatusaidia sana, na bado ataendelea kutusaidia na tuna future nzuri tu ya sisi kufanya kazi na yeye.
Kwa hiyo unataka kutueleza kwamba ni kweli kuna tofauti, baadhi ya wajumbe wana mitazamo tofauti juu ya haya mambo yanayoendelea.
Hakuna hilo jambo, halipo na halipo na halitatokea, na halipo halipo na halitatokea, na kuhakikishia
Kwa hiyo Yanga ipo shwari.
huko shwari. Na nasema hivi, narudia tena kwa mara nyingine, tutashirikiana na GSM, tutasajili wachezaji wazuri. Hakuna mchezaji yeyote wa Yanga ambaye tunamtaka sisi ataondoka. Mchezaji yeyote Tanzania hii ambaye tunamtaka kwa kuja msimu huu tutamsajili, na mchezaji yeyote tunamtaka nje ya Tanzania kwa msimu huu tutamsajili. Mwalimu ametuachia mapendekezo yake kwa ajili ya kuyafanyia kazi, tutayafanyia kazi. Napenda niwahakikishie wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans kwamba mwaka huu tutasajili vizuri na tutakuwa na timu bora kuliko timu yoyote hapa Tanzania.
Lakini watu shaka na wasiwasi huwa mara nyingi inaleta kitu baadaye.
Kwa nini mara nyingi sana mkiwa mnahoji mnapenda kuhoji kwenye negative? Kwa nini hamhoji kwenye mambo ambayo ni very constructive? Na kueleza constructive issues kwa maana ya kujenga klabu ya Young Africans. Ninyi mnataka mtupee kwenye issue ambayo ya kubomoa klabu ya Young Africans. Napenda niwahakikishie kwamba sisi tunaendelea kuijenga klabu ya Young Africans, itakuwa ni klabu bora na klabu mashuhuri kwa Tanzania na kwa Afrika kwa ujumla. Napenda nikuhakikishie hilo.
Nguvu yenu kutoka GSM inafanya kazi vipi? Yaani kwamba mmekubaliana nini? Kwamba wao ni wadhamini ama ni wafadhili kwa sasa hivi?
Mimi nashindwa kuelewa kwa nini swala la GSM linawaumiza watu sana kichwa. Hivi walitaka asisaidie Yanga akamsaidie nani? GSM ameamua kuisaidia Yanga kwa moyo wake wote, kwa moyo mkubwa, na sisi tumempokea na anafanya mambo makubwa na kila mtu anayafahamu. Sasa ifike leo hii, yani mtu muone kwamba GSM anachokifanya kwamba kieleweki. This is not a football. Football development lazima tu appreciate watu wanaofanya mambo makubwa kwenye mpira wa miguu. Sasa tunataka Yanga ifanyaje? Ianguke, Yanga ife, Yanga ifeli? Hawawezi. Nasema kwamba na GSM ni mfadhili wetu mkubwa, tutafanya naye kazi kubwa na tuna mambo mengi ya kufanya naye. GSM ni mmoja wapo watu ambao wameifanya Yanga ifike hapo ilipofika.
Ndio. Oscar, umesikia mambo hayo?
Nimesikiliza vizuri na unajua kimsingi kwenye mpira wa Tanzania bado tunawahitaji watu wengi sana kama Mohamed Dewji Mo, tunawahitaji watu wengi sana kama Saidi Bakhresa, tunawahitaji watu wengi sana kama GSM, kwa sababu mpira wetu unahitaji zaidi watu ambao watakuja kuwekea.